Asante mtazamaji wa Smile Media, lakini pia Mwanza Digital. Tuko hapa katika ofisi za MySol hawa ambao wao ni wauzaji wa vifaa vya sola lakini pia kwa bei mbalimbali. Na siku ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli yuko hapa kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa hafla hii fupi kutoka Mobisol kuelekea MySol. Na pembeni yangu hapa ninaye dada Crispin Minja ambaye yeye atatupa utaratibu mzima wa kampuni hii kutoka Mobisol mpaka MySol, wanafanya nini, lakini wanategemea kuwafikia Watanzania kiasi gani katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hasa jiji la Mwanza.
Sasa hivi hatutaitwa tena Mobisol, badala yake tutaitwa MySol. Na sababu hasa kwa nini tunaitwa MySol ni kwa sababu sasa hivi tumepata wawekezaji wengi mbali na Mobisol ambao wanatoa sola kubwa zaidi ambazo tulizokuwa nazo na sola ndogo ambazo tulikuwa hatunazo. Kwa hiyo sasa sisi pamoja na wao ndio tumeamua kuungana tukapata jina linaitwa MySol. Kwa hiyo mteja wetu wa Mobisol, huduma inaendelea kuwa ile ile, imeboreshwa, inaenda kuwa huduma nzuri zaidi. Unaenda kupata sola za aina yote ambao yani uhitaji wako wote unaupata, kuanzia sola 80, 120, 200. Kuna wafanyabiashara walikuwa wanataka wafungiwe sola grid kabisa. Sasa hivi Mobisol inawezekana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye ofisi zetu za Mwanza. Ubora wa huduma yetu umeongezeka.
Pengine dada utuambie sasa bei hizi za vifaa hivi kwa mwanzo zilivyokuwa ndio tutapata hivyo hivyo au la? Zungumza na Watanzania.
Bei zetu sasa hivi kwanza tumepunguza bei zetu, na manake mwanzoni kabisa tulikuwa tunatoaga sisi mkopo hadi wa miaka 4. Kwa hiyo sasa hivi tumefupisha mkopo, tunatoa mkopo wa hadi miaka 2. Kwa mfano kuna sola yetu moja ya watts 80, mwanzoni mteja alikuwa anatanguliza karibia 200,000 na, lakini sasa hivi tumeshusha, badala ya kutanguliza 200,000 na anatanguliza tu 100,000 na 101,000, anapata huduma bila shida yoyote.
Pengine neno lako sasa la mwisho kwa Watanzania wana Mwanza, lakini pia wateja wenu.
Kwanza kabisa sisi tunawapenda wateja wetu. Huduma kwa wateja ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo tukimuuzia mteja awe na uhakika kwamba tutampa huduma ambayo ni rafiki sana. Na zaidi ya yote tunawakaribisha kwenye ofisi yetu ya Mwanza ambayo inapatikana hapa Nata, tunaangaliana na petrol station ya River, inaitwa River Oil. Wanakaribishwa sana, tutafurahi mno kuwahudumia.
Anaitwa dada Crispin Minja, meneja wa MySol mkoa wa Mwanza. Bado tuko naye na sisi kazi yetu ni kukupasha wewe habari na ndiyo haki yako. Tuelekee kunako kupokea msafara mzima wa mgeni rasmi katika tukio hili. Kumbuka ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2022.
Nina imani kwamba kupitia kampuni hii ambayo leo mmeamua kuizindua kutoka Engine Mobisol na tunakwenda MySol, tukiamini kwamba makampuni mbalimbali mmeunganisha pale ili kuhakikisha kwamba mnaleta tija kubwa, msimamie kwa pamoja. Nina imani visiwa vya Ukerewe vile ambavyo umeme haufiki huu wa TANESCO, kupitia kwenu mtapeleka umeme jua. Lakini na maeneo mengine, ukienda vijijini, ukaenda Misungwi, ukaenda Sengerema mpaka Buchosa, lakini ukaenda Magu, maeneo mbalimbali, nina imani kwamba wananchi wakipata elimu nzuri watakuwa wadau wakubwa kutumia umeme jua. Umeme huu ambao nyinyi mmeamua, MySol mmeamua kukusanya kampuni zingine ndogo ndogo kuungana nao ili kuhakikisha kwamba mnasimama vizuri, mnakuwa bora, kwa sababu umeme huu tunatarajia uwanufaishe Watanzania wana Mwanza. Kwanza umeme unaleta ladha ya kuwa na mwanga katika maeneo yetu, lakini umeme jua huu huu, kuna watu wanauza askirimu, kuna watu wataonyesha video, kuna watu watachaji simu kwa ajili ya mawasiliano, kuna watu watasikiliza redio, kwa sababu redio inawahabarisha Watanzania kazi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo ukichomeka hapo umeme ukaweka redio yako, alafu mwananchi akasikiliza, kumbe ukienda Mwanza, ukaenda Sengerema, ukaenda Ukerewe, ukaenda Simiyu, kuna kazi zimefanyika za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kusikiliza taarifa kupitia wanahabari wanavyotoa taarifa, mambo ambayo wameyaona serikali inaofanya kazi. Kwa hiyo nina imani kwamba hii kazi ambayo mmeamua MySol kusimamia leo tunakwenda kuzindua, itakuwa ni mkombozi kwa Kwa Watanzania tulionao, sio wana Mwanza tu, hata mikoa mingine. Nina imani kwa taarifa ambayo nimeipata, hata katika Afrika Mashariki hapa mmeamua kujipambanua katika nchi za jirani. Kwa hiyo sisi tunaombea sana, ikilinganiwa kwamba mmeamua, mmeonyesha kijiji cha Kanyama, lakini katika mkoa wangu hospitali ya mkoa ya rufaa Sekou Toure mmeamua pia kwenda kutoa mchango wenu, kupeleka vifaa, mitambo, lakini mkaelekeza vizuri kwamba mitambo ile, umeme huu uende ukafungwe kwenye wodi ya kina mama. Kwa kweli mnakwenda kuwaokoa Watanzania, hata kama umeme huu ukapata dhuruba wa TANESCO, lakini bado nyinyi mnaweza kutengeneza mazingira mazuri kwa kina mama wanaopata matibabu pale, wakapata matibabu wakiwa kwenye mwanga unaoonekana, lakini mwanzo wake ni Mobisol ambao leo mmeamua kuwa MySol. Sasa tumezindua rasmi MySol Solar Power maisha bora. Tumezindua rasmi MySol Solar Power maisha bora. Hongereni sana.
Napenda kuwapongeza sana kwamba mkihitaji msaada kwao wa nishati ya jua kweli na wanatoa na wanaingia site moja kwa moja kuja kuangalia, na wanatoa ahadi ya kweli kwamba kama ni siku fulani watakuja wafunge, na wanakuja kweli. Kwa hiyo basi kweli mitambo yao iko safi, na tukienda zahanati ya Kanyama na unafanya kazi mpaka sasa hivi masaa 24. Basi napenda kuwapongeza afisa masoko kanda ya Ziwa Bwana Pinieli, asante kwa ushirikiano wako.
Mtazamaji wa Smile Media na Mwanza Digital, tuko na meneja wa mkoa wa Mwanza wa MySol, dada yetu Christina Minja, na tunatamatisha matangazo haya. Pengine aweze sasa kuzungumza baada ya ufunguzi wa kampuni hii ya MySol, wao kama kampuni ya umeme sasa kwa njia ya jua, nini wanakwenda kuleta sasa katika jamii yetu ya Watanzania, lakini pia hasa wana Mwanza. Dada, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa ninapenda kuwashukuru wageni wote walioweza kuhudhuria kwenye hafla hii, ikiwa ni pamoja na wateja wetu, mkuu wa wilaya akimwakilisha mkuu wa mkoa na majirani, wateja wa Mobisol wote. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuhitimisha salama. Sasa hivi tunarudi mtaani kukutana na Mtanzania, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma ya sola. Jamani, hakuna sasa hivi haja kutumia vibatari. Mobisol ipo, tuna sola hadi mteja anaweza akalipia shilingi 400 kwa siku. Sasa imagine mshumaa ni 500. Kama kuna sola ambayo unaweza kulipia shilingi 400, kwa nini uendelee kutumia mshumaa? Ni hatari kwa nyumba yako, nyumba inaweza ikaungua ikapata changamoto. Kwa hiyo jamani, karibuni sana MySol, mtatuona mtaani kwa wingi, mawakala na sisi wenyewe tutakuwepo. Tunaomba mtupokee ili tuweze kuwatumikia.